Asifiwe.
Amen.
Nakumbuka na Sunday tulihubiriwa vizuri sana mambo ya types of love. Amen.
Amen.
Na wakati mchungaji alikuwa anaongea nikakumbuka mambo mengine. Kuna mama mwingine anaitwa Dada Sara katika hii TikTok. Kuna mwingine anajiita Dada Sara, lakini sio Dada Sara, ni kijana ama akoi kijana, lakini anajiita Dada Sara ama Washuguni. Anasema Washuguni. Na sielewi kale kaatiko kalikuwa ni Washuguni ama ni Mwihaki ama ni nani. Alisema namna hii, akasema ya kwamba wakati mmoja walienda pahali mkutano na whatever, na wakasherehekea pamoja, jioni wakakuwa pamoja, lakini asubuhi yake walipoenda kulala, si wanaendaga wanaoga, alafu asubuhi unaamka ukiwa tofauti. Jioni walifanya introduction na wakaambiana, mimi naitwa, mimi naitwa, mimi naitwa. Amen.
Amen.
Asubuhi walipoamuka, people were different. Na akasema walipoamuka alikuwa ameona wazungu na nini, asubuhi akaona tofauti, ikabidi wakarudia ile kitu inaitwa introduction. Ai. Amen. Amen.
Amen.
Lakini leo nimesimama kusema ya kwamba Mungu wetu habadiliki.
Amen.
Na Mungu wetu hajipaki. Hata Mungu wetu ati wanafanya kufanya nini? Mnasema kufanya nini? Aya, kuweka makeup. Mungu wetu haweki makeups. Mungu wetu ni yule yule jana, leo na hata milele.
Amen.
Na hatabadilika. Amen.
Amen.
Na kwa sababu namna gani? Tunaona tangu mwanzo alikuwa ni Mungu. Yeye ni Mungu na ataishi kuwa Mungu.
Amen.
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 Even before creation he was God. Amen.
Amen.
Hata kabla wewe hujasema amen, Mungu alikuwa ni Mungu tu.
Yes.
Yeah. Ona ũtanaciarwo Ngai arĩ o Ngai, ona thĩ ĩtanombwo Ngai arĩ o Ngai na ndagarũrũkaga, ndekĩraga makeup.
Amen. Nĩguo.
Amen.
Amen.
Amen. Na ataishi kuwa Mungu, mupende musipende.
Yes.
Ona mwĩtwo CFF, Ngai arĩ o Ngai, ona mwĩtwo atĩa, Ngai no Ngai na habadiliki na ataishi kuwa Mungu.
Nĩguo. Amen. Amen.
Na tunaona namna gani tangu mwanzo wanasema hata hana mwanzo na hana mwisho. Yeye ni yule Alfa na Omega.
Yes.
Amen.
Amen.
Tuishie huyo Mungu ambaye halinganishwi, hafananishwi. Yeye ni Mungu all by himself. He is God all by himself. Ukiangalia kitabu cha Exodus, Musa anamuuliza, unanituma kule kwa Farao, nikifika huko nitamwambia nani amenituma? Amen.
Amen.
Lakini Bwana anamwambia namna gani? Tell Farao, I am who I am.
Yes.
There is no explanation. He is God by himself. Yeye ni Mungu na ataishi kuwa Mungu.
Amen.
Farao aelewe asielewe, lakini Mungu anabaki kuwa Mungu.
Amen.
I am who I am.
Yes.
Mimi ndiye niliye. Anaambia, enda umwambie Farao, mimi ndiye aliye. I am who I am. Amen. Na siku ya leo tunakuja kuambia huyo Mungu ya kwamba sisi tunataka kubarikiwa na yeye.
Amen.
And we know he has treasures. He has hidden treasures for us. Amen.
Amen.
Na Biblia inasema namna gani? Because he has hidden treasures and riches, it is for us. Amen.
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 Na nasikia kubarikiwa. Ujumbe wangu ya siku ya leo, ujumbe wa Bwana si wangu, ujumbe wake Bwana.
Ina kichwa chake itasema Light After Darkness. Amen. There is light after darkness. Kuna nuru after darkness. Amen. Amen. Kwina utheri munene thutha wa nduma, kwina utheri thutha wa nduma. Therefore, nataka kusema namna hii, there is the starting point which is the darkness. Amen. Our starting point is in the dark. Kwina nduma, then comes the light. Amen. Amen. There are things that happen in the darkness. Amen.
Amen.
We have treasures in the darkness. Kuna baraka kule kwenye giza.
Yes.
Amen. Na ukiangalia katika kitabu ya Genesis 1:1, najua wakati Mama Ng'ang'a alisimama nilifikiria ameiba. Gĩthura gĩkĩhunjio gũiguĩte ta kĩairwo. Amen. Nilisikia kama Mama Ng'ang'a kwani ameiba tena. Lakini nikasikiza ujumbe wake na nikafurahia sana. Lakini ukisoma Genesis 1:1 inasema namna gani? Mama Brian tusomee Genesis 1:1.
The Bible says, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
Continue.
Mungu akasema, na iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja.
Hapo hapo hapo. Amen.
Amen.
In the beginning alikuweko Mungu. Amen.
Amen.
Pale mwanzo alikuweko Mungu. And then we are told in the creation, wakati anaumba kulikuwa ukiwa. Unajua nilipelekwa shule na mama na Kiswahili wakati huo ilikuwa yetu sana. So in the beginning kulikuwa darkness. And the Spirit of the Lord hovered, alitembea kule gizani hiyo. Na tunaona namna gani Bwana akasema na kuwe nuru, na kuwe na mwangaza. Let there be light. Amen.
Amen.
So what came first was the darkness. Amen.
Amen.
Darkness came first. And when we try to look at darkness, giza ni nini? Giza ni nini? Tunaweza sema giza ni nini? Amen. Giza ni nini? Wakati nilikuwa najaribu kusoma inaniambia giza si kitu. Amen. Sababu when you define darkness, Kiingereza inasema it is the absence of light. Amen. So if light, kama kuna mwangaza, hakuna giza. Amen. Amen. Na mwangaza, we can measure mwangaza. We can feel mwangaza. We can even say of the speed of light. Amen. Si iko measure. There is a measure for light. But hakuna pahali unasikia ati speed ya giza. Kuna speed ya giza, wasomi. Kuna speed ya giza? Lakini hakuna, because giza si kitu. Amen. Giza si kitu. But light is something that is feelable, is touchable, is measurable. Amen. Unajua Pius Muiru alisema kuna nuru gizani. Alikuwa ameona kuna nuru gizani. But mimi nakuja kusema there is some treasures in the darkness. Amen.
Amen.
Amen. Na ndio Bwana anakuja anasema, Bwana anasema, and let there be light. And then light came.
Na tunaona wakati mwangaza umekuja, giza ikatoroka. Amen. Amen. I have come to tell you, I have come to speak to you of a blessing. Ya kwamba giza lililo mbele yako litaondoka, litanelewa na Bwana na litaondoka. Amen. Because giza lile si kitu. It is not something. Amen. Labda unaona mambo makubwa yako mbele yako, na kuja kukwambia ya kwamba to God it is possible. God will speak a word. Atanena neno na mwangaza uwe. Amen.
Amen.
He is going to speak a word. And when God spoke the word, light came. Amen.
Amen.
And you know, with God, he doesn't need at support. Sababu ukisoma Biblia inatuambia ya kwamba alisema na mwangaza uwe na ukawa. Na mwangaza ulipokuwa, tunaona ya kwamba akimalizia hiyo chapter amesema, and it came evening and morning first day.
Amen.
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 What is coming first? Evening. Giza inakuja, alafu mwangaza unafuata. And it became first day. Na tunaona hata second day anasema namna gani? Biblia ina record inasema it came evening and then morning second day. Third day it came evening and then morning third day. Amen.
Amen.
Na Mungu si kama mwanadamu. Mwanadamu ikifika giza tunaenda kwa nyumba kujifungia tunalala. Amen.
Amen.
But God works even in the darkness. Amen.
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 Because God does not need a support. God does not guide the ũtheri. No aratha ũtheri ũgoka nduma ĩkora. Amen. Nawe tu, siku ya leo labda kuna yale mambo umesikia mazito. This is a darkness. Amen. Na tusichukue ile darkness, tujue ya kwamba Mungu wetu anainenea na akinenea itaondoka. Amen. Amen. Hebu Mungu anenee darkness yenye iko mbele yako iweze kuondoka, uone mwangaza. Because God is able. God is able. Amen. Na tunaona namna gani? When God wanted to bring Eve, amen, anaambia namna gani? Adam akalala. In that darkness, God produced Eve. Tuelewane? Wakati Adam amelala, tunaona Mungu anamtoa Eve ndani ya Adam. So kwanza analala, kisha Bwana, sababu anafanya kazi hata kwenye giza, Bwana akafanya kazi yake, akamtoa Eve ndani ya Adam. Amen.
Amen.
The Bible does not say Adam alipata Eve kama anaangalia. Amen. Ĩno ndĩarĩ ta maternity ĩrĩa mathiaga na haha. Wadada si wanaendaga pahali hapo, alafu anakuja na watoto. Hii ilikuwa ni operation ya Mungu. Yeye alikuwa kwenye giza. But you will find out of the darkness God is bringing up, analeta kitu ya dhamana, because there are treasures in his darkness. Amen.
Amen.
Na nakuja kukuambia ya kwamba Mungu ataiondoa giza iliyo mbele yako. Amen.
Amen.
Utakapoamuka unakuta ya kwamba kuna kitu ya ajabu. Amen.
Amen.
Biblia inasema namna gani? Hata wakati Maria alipatwa na Roho Mtakatifu, na wakati malaika walikuja kwake wakamnenea, utapata mtoto. Amen.
Amen.
Na akaambiwa atapata mtoto. Na tunaona namna gani mtoto hufichwa in the darkness of the womb. Kuna mwangaza huko ndani?
Hakuna.
Amen.
Amen.
Kule ndani kunakaa mtoto anakuwa miezi 9 kwa giza. Amen.
Amen.
But from the darkness comes out, kuna spring kitu. Amen.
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 So after the darkness comes a blessing. Na tunaona hata Maria alipoambiwa utampata mwana, jina lake ni Yesu, mkombozi, Emanueli. Alikuja mpaka kuokoa mama yake. Yeye alibeba a savior. Amen. From her womb. But my message is, from that darkness there came out something. Kwa ile giza iliyo mbele yako kuna kitu ya dhamana. Amen. God is cooking something. Mungu anatayarisha kitu. Kwa ile unaona uzito wa giza, Mungu anatayarisha kitu. Amen.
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 And that's why you see, unajua mimi saa ingine hufanya ukulima kidogo. Niliona pastor alikuwa anafanya ukulima kule chini. Na tunaona ukienda Cereal Board unanunua mbolea, unaenda Kenya Seed unanunua mbegu. Ukinunua ile mbegu ukipeleka nyumbani hauweki kwa shelf. Amen. Ukiweka kwa store utaipata vile vile mwaka hii, vile vile mwaka hiyo ingine, vile vile mwaka hiyo ingine. Amen. Na kile tunaona namna gani? Unaiweka kwa giza, unaipanda. You plant the seeds. Unaifunika kule kwenye hiyo giza. And then inamea na inakuwa. Amen.
Amen.
So you start with the darkness. Amen.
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 Wacha turudi kwa verse yetu. Nataka tusomewe. Our reading today comes from the book of Matendo ya Mitume, in the book of Acts of the Apostles. Na nitasoma chapter number 9. We are going to read from verse number 3. And we are going to read 3 through 9. Are you there, church?
Yes.
Acts chapter number 9, 3 through 9. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Number 5, akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Aya, number 6, lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Number 7, na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Number 8, Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski. Namba 9, akawa siku 3 haoni, hali wala hanywi. Amen.
Amen.
Utanikubalia nisome kwa Kiingereza pia. I love Kiingereza. And as he, number 3, and as he journeyed, he came near Damascus, and suddenly there shone round about him a light from heaven. And he fell to the earth and heard a voice saying unto him, Saul, Saul, why persecute thou me?
Number 5, and he said, Who art thee, Lord? And the Lord said, I am Jesus, who thou persecutest. It is hard for thee to kick against the pricks. And number 6, and he trembling and astonished said, Lord, what wilt thou have me to do? And the Lord said unto him, Arise and go into the city, and it shall be told thee what thou must do. Number 7, and the men which journeyed with him stood speechless, hearing a voice, but seeing no man. And then number 8, and Saul arose from the ground earth, and when his eyes were opened, he saw no man. But they led him by the hand and brought him into Damascus. Number 9, and he was there days without sight, and neither did eat nor drink. Blessed be the name of the Lord. Amen. We also read from the book of, tusome pia kwenye kitabu cha Isaiah 45, the book of Isaiah chapter number 45, then verse number 3. Are you there, church? Yes. Nasoma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Hebu nisome kwa Kiingereza. And I will give thee the treasures of darkness and hidden riches of secret places. I will give you treasures of darkness and hidden riches of sacred places, that thou mayest know that I, the Lord, who called thee by thy name, I am God of Israel. Blessed be the name of the Lord. Amen. Amen. Tunasoma hapa kuhusu mtu mmoja ambaye aliitwa Saulo. Saulo, he was a religious man. Alikuwa Mkristo. In fact, he was a Hebrew and came from the tribe of Benjamin. Na ukifuata katika historia unaona alikuwa kwa ile familia ya utawala ya sababu kule nyuma tunaona Sauli aliyekuwa mfalme wa Wayahudi wakati wa mwanzo. When the children of Israel walitaka mfalme, walimchagua Sauli. Amen. So from that generation tunaona huyu Sauli pia ametokea. Na tunaona huyu Sauli alipotokea, he is a bright man. Alikuwa mtu ambaye alisoma, alikuwa na masomo na akawa mtu well informed. Na tunaona namna gani huyu, he was religious. Na tunaona wakati alikuwa religious pia akatumiwa na wale makuhani, sababu alipokuwa akienda kupersecute alikuwa anapata kibali kutoka kwa makuhani. Amen. Na makuhani ndio walimwandikia waraka wa kwenda kuweza kushika Wakristo na kuwatesa. Na tunaona namna gani he was a genius, but he was so genius, so respected, so well informed. Na tunaona namna gani hata ukiangalia wakati wa kifo cha Stefano alihusika. But hapa tunaona namna gani amepata kibali kwenda kuwatesa Wakristo. Amen.
Amen.
Na akapewa kibali na wale waliokuwa makuhani.
And tunaona namna gani? He is a religious man, but he is used to go and persecute the Christians. Amen. Amen. Hawakutumia mtu ya nje, lakini kati yao walimtumia Sauli. Na tunaona namna gani hapa Sauli anapotumika kwenda kuwatesa Wakristo, alisahau kitu moja, kuna Mungu. Amen.
Amen.
To himself alifikiria, alidhania anatekeleza kazi ya Bwana. But to God it was chukizo mbele zake Bwana. Na tunaona namna gani alipokuwa amepewa kibali cha kwenda kule Dameski, aende washike Wakristo awaelekeze Yerusalemu kuwatesa, wanakutana na Mungu. Amen.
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 Na alipokuwa akielekea amekaribia Damaski, Biblia inasema namna gani? Akaona mwanga uliokuwa mkuu sana na akaangushwa chini. Amen.
Amen.
Your enemies are coming down.
Amen.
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 Kitu moja hapa nasherekea ya kwamba si alipoangushwa chini, tunaona namna gani alianguka bila kujua, lakini kitu ya kwanza ilikuja ni mwangaza uliokuwa mkuu. Akatoka juu ya farasi yake akaenda chini. And we find that alipokuwa chini, sauti ikatokea. Amen.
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 God is fighting for you because he wants you to reach the treasures that he has kept for you.
Amen.
Mungu atawapigania. Na tunaona namna gani? Biblia imesema namna gani? Aliangushwa chini on his way to Damascus to go and arrest Christians. Amen. Andũ arĩa maragia ũhoro mũũru waku rĩ, nĩ wa Kristo. Amen. Wako kwa nyumba ya Bwana. Amen. Na wanaongea mambo mabaya, lakini wanasahau kwamba wewe ni wa wenyewe. Amen. Amen. Na hapa inatuambia namna gani? God stopped him. Amen.
Amen.
Na nataka kusema namna gani? Ni mambo mangapi ambayo Mungu ameweza kusimamisha yaliyokuwa yakikuelekea? Because here you find the Christians in Damascus hawakujua adui anakuja. Hawakujua mipango iliyokuweko ya kuja kuwashika na kuwapeleka Yerusalemu kuteswa. They did not know. But God knew. Amen. Amen. Wacha Bwana akupiganie vita zako. Vita si vyetu, vita ni vyake Bwana. Amen. Sababu tunaona namna gani? He stopped Saul on his way to Damascus. Amen.
Amen.
Nataka kusema namna gani? Kuna vita ambazo Mungu anatupigania sisi. Kuna vita hatuzijui, lakini Bwana anatupigania. Kuna ushindi umepata kutokana na Bwana kukupigania bila wewe kujua. Amen. Kuna yale machukizo umeyapata, lakini nakuja kukwambia ya kwamba kuna Bwana ambaye ameyasikia, ameyafahamu, ameyajua na anakuja kukupigania.
Amen.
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 Amen church.
Amen.
Tunaona namna gani Wakristo hawakujua Sauli yako kwa njia. Hawakujua mipango ilikuwa imepangwa ya kuwashika. Lakini tunaona namna gani hawakujua hata waraka umeandikwa wawende kushikwa. Lakini tunaona Bwana akisimamisha, akaweza kuweka Sauli chini na ile mission ikawa impossible. Amen.
Amen.
Ni mambo mangapi Bwana amekusimamishia? Ni bara irĩkũ Ngai akũrũĩrĩire ũtekũmenya? Amen. No ko kanca nĩyokaga kũrĩ we, Ngai akiuga no, akĩmĩrũgamia. No ko ũthĩni wokaga kũrĩ we, Ngai akiuga no, akĩũrũgamia. No ko kũrumwo kũrĩa ũrumĩtwo, Ngai kwĩ kũndũ arũgamia akiuga Ndũkũrumwo rĩngĩ, akĩrũgamia. No korwo thĩna ũrakumĩte thutha, Ngai akĩrũgama. No korwo biacara yaku rĩ, Ngai arũgamire tene ũtekũmenya. Because we have a God who cares for us. Na tunaona namna gani alipouliza, anaambiwa, Saul, Saul, why do you persecute me? Amina. Sauli, Sauli, mbona wanitesa? Amen. Na ukirudi nyuma usome, hakuna pahali utasoma ya kwamba Sauli walikutana na Yesu. Is there any place? Hakuna pahali tunaambiwa ati Sauli alisema mimi nipe barua ama nimeandikie waraka niende nikatese Yesu. Hamna. Amen. Lakini alisema nipe waraka niende nikatese wa Kristo. Na tunaona namna gani katika hali ile Yesu naye akasimama akamwambia, you are not going. He stopped Saul from going to persecute Christians. He stopped Saul on his way. Na tunaona namna gani anamuuliza, wewe ni nani? Who are you? Naye Yesu anamwambia, mimi ni Yesu ambaye unanitesa. Amen. Your battles are going. Mungu atakupigania vita zako. Mungu atasimama penye pengo. Na tunaona hapa hii yeye mwenyewe ana make declaration, I am Jesus. Si ndio tumesomewa? Mimi ni Yesu unayenitesa. Ah, haleluya. Mimi ni Yesu ambaye unanitesa. Unatesa wa Kristo, lakini mtetezi wao amesema mimi ni Yesu ambaye unanitesa. We carry a God who is great. Amen. Vita si vyetu, vita ni vyake Bwana. Vita si vyetu, vita ni vyake Bwana. Na Bwana atakupigania. Bwana atatushindania. Ni kwa sababu yeye ni Mungu wetu. Amen.
Amen.
Na hapa tunaona namna gani Sauli ameangushwa chini, na alipoamuka akajaribu kutazama, hakuona mtu. Alisikia sauti lakini hakuona mtu. Na tunaambiwa namna gani alipowekwa chini kusimama, macho yake hayakuona tena. He went into darkness. Kuna giza. Na tumeona katika giza kunazaliwa kitu. Amen.
Amen.
He went into the incubation of God. Amen.
Amen.
Amen. Akiwa kwenye giza hakuwa naona. Tunaona tena Bwana anafanya transformation. Amen.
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 A transformation ikakuja ya kuwa sasa hatakuwa wa kutesa wa Kristo, lakini atapeleka ujumbe wa Bwana. Amen.
Amen.
Kuna nuru gizani.
Yes.
Amina.
Amen.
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 Ya kwamba ameangushwa chini, watenzi wako watawekwa chini na Bwana, kisha tena watatumika. And at times ni vizuri kupenda maadui zetu. Amen.
Amen.
Ukipenda maadui zako, upende maadui zako, maana wanaweza tumiwa na Mungu wakawa ni ngazi yako ya kupanda kwenda juu. Amen.
Amen.
Unaweza kuwaona kwa njia tofauti, lakini wapende tu, kwa sababu wakati mwingine watatumika kwa wewe kupanda juu. Na tunaona hapa Sauli namna gani? He is put in darkness for 3 days. Na hata kama hakuwa anajua mambo ya kufast, alifast bila kujua. Maana alifast siku 3. Hakula, hakunywa. Amen. He was in the school of God. Na tunaona anapotoka hapo sasa anaitwa Pauli, akaenda kuandika ujumbe wa Bwana. Akapeleka ujumbe wa Bwana. Amen. Ni kwa sababu in the darkness God is preparing something. Amen.
Amen.
Let God prepare you.
Amen.
Amen. Hata kama mambo yako tofauti, but God is preparing something for you.
Amen.
Na tunaona hapa namna gani Sauli anasema mimi, who are you Jesus?
Na ni wapi nilikutesa wewe Yesu? Lakini anaambiwa namna gani? Wakati ulitesa wale, ulitesa mimi. Amen. Amen. Let your battles ziachie Mungu. Maana Mungu akikupigania ushindi utakuwa ni wako. Na baraka zitakufuata. Na ndio sababu tumeambiwa namna gani katika Isaiah 45, there are hidden treasures in the darkness. Na ndio sababu tukasema katika hiyo darkness kuna tumaini. Amen. Amen. There is hope. Wakati ukiangalia Abrahamu alikuwa kwenye darkness ya kukosa mtoto, si ndio? Na tunaona at 75 wanakuwa na ahadi na Bwana. Na tunaona at 99 Bwana akija kwake na anamwambia ahadi yangu na wewe ya kufanya wewe baba wa mataifa iko tu. Na tunaona pia akibadilishwa jina, anaitwa Abrahamu, anabadilishwa anaitwa Ibrahimu. Amen. Amen. Na tunaona namna gani anaambiwa ya kwamba ahadi zako na Bwana ziko. Amen. Amen. Kuna ahadi zile Bwana ametuahidi hapa katika Isaiah 45 ya kwamba they are hidden treasures for us. Amen. Na tunaona Ibrahimu akaambiwa namna gani, wewe utakuwa baba wa mataifa. Anani katika umri wa miaka 99. Amen. Amen. Na wakati huo Sarai ako miaka ya 90. Ile miaka wanasema ni super menopause, hata haijulikani. Yeah? Na hata wakati anaambiwa ya kwamba utapata mtoto, Sarai anacheka. Sababu aliona Mungu, how can it happen? It cannot happen. Nilikuwa msichana, nilikuwa wa umri, nilikuwa miaka imepita, lakini sasa kwa miaka yangu haiwezekani. But God is able. Amen. Na Mungu hachagui miaka. Akisema atakubariki, it does not matter about age. Darkness itaondoka na mwangaza utaangaa. Amen. Na tunaona ati hiyo miaka ya 90 ya Sara, alikuwa Sarai akaitwa Sara, amebadilishwa jina. Amekuwa bila mtoto akaitwa mama wa mtoto kwa miaka ya 90. God does not choose age. God is not a respecter ya ile mambo tunafikiria ya menopause na nini. Mungu hana heshima kwa hiyo ama nini, lakini Mungu wetu is able in everything. He can remove the darkness from your face at any time and in any manner.
Amen.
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 Amen. Amen. Haijalishi kama umesumbuka miaka mingapi. Haijalishi safari yako imekuwa nzito kiasi gani. Lakini tunaona namna gani at any age darkness itatoka. Na mwangaza wa Bwana utakuangazia. Amen. Amen. Na tunaona hapa na kwamba alibarikiwa na akapewa mtoto. Na ukiangalia vizuri unaona hata Ibrahimu anakuwa na argument na Mungu, akifikiria mtoto wa mjakazi wake ndiye atakaye mrithi. Amen. Tutige gwĩciria neighbors nĩo mekũrathimwo nĩgetha tũrathimwo. God is coming to you personally. And is giving you his blessings to you direct. The hidden treasures and riches are yours. Amen. Amen. Amen, church. Amen. Ya kwamba sisi ni kuclaim what God you preserved for us belongs to us. Ile Mungu umetuwekea ni yetu. Ile Mungu umeahidi ni yetu. We go and claim to God and then we receive. Amen. Amen. Sababu ni ahadi za Bwana hazivunjiki milele.
Amen.
Amen. Amen. Na tunaona namna gani hata kama mambo ya utapangiwa mambo mabaya, utachukizwa, kurumwo na gutema na gucukwo na kwaria ona guthiũrwo kwa rogi. Nimeona ndugu yetu Karanja akiombea watoto hata kama wameweka kwa mtungi. Bwana ana nguvu na uwezo. Anaelewa na anafahamu.
Atakupigania na ile giza itarudi nyuma. Amen. Kwa sababu uwezo na mamlaka ziko mkononi mwake. Na tuna na wakili mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Na ndiyo Yesu anasema, why do you persecute me? Na hapa inaona namna gani ile machukizo, ile persecution ambao that it was leveled against the Christians, Jesus fought for us. Na tunaona namna gani kwa upendo mkuu ambao alitupenda nayo akatufia msalabani.
Amen.
Amen. So kuna mwangaza after darkness. I have come to tell you there is light after darkness. Yale unayoyapitia ingawa ni mazito, lakini at the end of the tunnel there is light. Amen. Tunaona hata Yusufu, wakati Yusufu anauzwa kule alipoenda, mfalme analala na anaota. And then after kwenye ile ndoto kukakuwa hakuna mtu wa kuitafsiri. Amen. Na tunaona sababu ni ahadi za Bwana, tunaona huyu Yusufu akiingia mpaka kwa nyumba ya ufalme, from prison, from the darkness ya kudharauliwa, from prison yenye aliingia bila yeye kujua, sababu kuna mambo utawekelewa. Amen. Nĩ ũkũigĩrĩrwo igenyo, naona makũigĩrĩra rĩ, mtetezi wako yu hai, na siku moja atajidhihirisha.
Amen.
Yusufu akawekelewa, akawekwa gerezani, na tunaona hata wakati hata nilikuwa nasoma naona alipokuwa gerezani, hata wale maaskari prison wardens walipumzika kazi, walipatia Yusufu hiyo kazi yote fanya. Walijua ile kazi Yusufu anafanya, hata akilala kwake kazi inaendelea mzuri. Amen. Favor ya Mungu ikitembea pamoja na wewe, mambo yote itakuwa sawa sawa. Amen. Giza litarudi nyuma. Na tunaona na namna gani alipata favor, na hata alipotafsiri ile ndoto la mfalme, tunaona akisukuma akapewa kiti. Amen. Ũgwĩtuĩka wa mũthamaki, ũgwĩkĩingĩra nyũmba ya ũthamaki, sababu Mungu anakuwazia mambo mema. We have hidden treasures that God wants to give you. Amen. Na akikupea, anakupea sababu you belong to the kingdom. Na tulisema wakati tunaongea mambo ya kingdom, we belong to the kingdom. We are sons and daughters of the Most High God. Amen. Na ndio sababu anasema you are persecuting me. Jesus anamwambia Sauli, Sauli, sababu one anamjua hata na jina. Tunaona hata wale waliokuwa wanatembea pamoja naye walishangaa. One, hawaoni mwenye ananena. Two, wanasikia sauti. Three, aliyekuwa mkuu wao ameangushwa chini. So walikuwa wana panic. Amen. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai aroka gũkũrũĩrĩra rĩ, nĩ kũrĩ andũ mekũinainio, nĩ kũrĩ andũ megwĩtigĩra, nĩ tondũ Ngai mũtũrũĩrĩrie e muoyo. Na tulisema yeye ni yule jana, leo na hata milele. Kama alipigania Wakristo, kama alipigania wale waliokwenda kuwa wanaenda kuteswa, hata wewe atakuondolea giza.
Amen.
Amen. Giza iliyo mbele yako itarudi nyuma. Baraka ambazo amesema atatupea itakufikia. Amen church.
Amen.
Si nyinyi ni wabarikiwa na Mungu anawapenda na yeye ndiye mtetezi wetu.
Amen.
Amen. Na akisema amesema. Yeye si kama mwanadamu. Akisema atakubariki, hakuna atakayezuia, maana yeye ndiye Mungu mwenye uwezo wote. Amen. Na tunaona namna gani alipigania watu waliokuwa hawajui, waliokuwa hawana ujumbe, hawakuwa wanajua, but he fought for them. Na sisi ni wana wake Bwana. Bwana atatupigania. Na tunaona namna gani wakati God is coming to do His ways of doing are different. Amen. Sababu tunaona namna gani yeye ni mkuu sana. Akisema atakubariki, it doesn't matter which direction. Tunaona kama kwa mfano, wakati alichukishwa na wanadamu na akasema atamaliza nchi na mvua. Tunaona namna gani when it came to rain, Noah si ameingia kwenye ark. Ndio inaitwa nini kwa Kiswahili? Safina. Nuhu alipoingia kwa safina, Bwana akafunga mlango, mvua ikanyesha. Biblia inasema namna gani? Sio tu kutoka juu, mvua ingine hata ilitoka chini. When God wants to bless you, it doesn't matter the direction. Haijalishi atatokea east ama west. Haijalishi yeye akisema atakubariki, whether it will come from west or east or north or south, it doesn't matter. Maana baraka zi mkononi mwake. Na anasema he has hidden treasures for us. Amen. Amen. Na tunakuja kuclaim, nimekuja kuambia God has treasures for you. Amen. Hata ukiangalia katika Exodus, wakati wana wa Israeli walikuwa jangwani, wakadai ya kwamba wanataka wapewe nyama. Amen. Tunaona God commanded the winds from the east to the west to the north to the south, wakaleta quails. Etiguo. Kwani walifidiwa namna gani? Upepo ikasukuma wale ndege wakakuja, wana wa Israeli wakashiba. Amen.
Amen.
God is commanding wind to bring for you.
Amen.
God is commanding blessings upon your life. God is commanding blessings upon your children, upon your businesses, upon your coming in and your going out. God is going to command because he has hidden riches for his people. Amen.
Amen.
Si nyinyi ni wabarikiwa wa Bwana, na Bwana atawabariki.
Amen.
Mnapohitaji, God is going to provide because he commands. Tunaona akicommand darkness na inaondoka. In fact, darkness inakimbia. And then to you he is commanding his blessings. Ya kwamba wewe ni mbarikiwa na utabarikiwa mpaka mataifa yaseme huyu ni mbarikiwa wa Bwana. He is commanding quails to come that you may not lack meat. He is going to command quails to come that you may have something delicious to eat. He is going to command wateja wakuja kwa biashara yako kutoka all directions. It doesn't matter to God. Amen. Maybe whatever problem that you are facing, maybe the darkness yenye unaona mbele zako, God is handling the issue now. He is coming to go get it behind his back. Sababu amesema namna gani? He is God all by himself. Hata hataki msaada, yeye mwenyewe is going to address our issues personally. Amen.
Amen.
Na tutabarikiwa na Bwana. Tulete mahitaji yetu kwa Bwana na atayashughulikia. The darkness that is ahead of you, God is going to shine light. And you are going to get the light, and from now utaitwa mbarikiwa.
Amen.
Mataifa yataita wewe mbarikiwa.
Amen.
And that is the word of the Lord. God bless you so much.
Amen.
God be with you.